Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ni Rick Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Hii ni Entertainment Trending, story zote za entertainment ambazo zinakuwa zina trend, basi hapa ndo mahala pake. So, kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao sasa hivi ni kuhusiana na Alikiba, au sio? King huyu hapa, na Man Water ambaye ni producer wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kama Man Water na Alikiba wamekuwa ni watu ambao wana chemistry katika kufanya kazi, kama vile Man Water akiwa ni producer, alafu Alikiba ni msanii ambaye anaenda kuingiza zile vocal pale kwa Man Water na vitu kama hizo. Kwa hiyo Man Water amekuwa ni producer mzuri sana na amekuwa akiproduce ngoma kali sana na amekuwa akifanya kazi na Alikiba kwa muda mrefu, lakini baadaye tukaja kuona kwamba wawili hawa hawafanyi kazi tena. Wamefanya ngoma nyingi sana, lakini moja kati ya ngoma ambazo wamewahi kufanya ni pamoja na Mwana, Dushelele, na ngoma zote ambazo Man Water amekuwa akifanya na Alikiba zinakuwa hit. Hakuna ngoma ambayo Man Water na Alikiba wamefanya alafu haikuwa hit. Lakini pia hiyo ni kutokana na maneno yake mwenyewe Man Water ambayo aliyasema kipindi cha nyuma kwamba hakuna ngoma ambayo yeye pamoja na Alikiba wamefanya alafu ikawa sio hit. Lakini kipindi cha nyuma kidogo hapa tumekuja kuona kwamba wawili hawa hawafanyi kazi pamoja na Alikiba amekuwa akifanya kazi na producers wengine. Man Water akaibuka na kusema kwamba Alikiba ni msumbufu, Alikiba alipii zile nyimbo, anaacha nyimbo studio, lakini pia vile vile anachukua nyimbo kutoka kule kwenye studio ambapo wamefanya na Man Water anaenda kuzirudia katika studio zingine, na maneno yakawa mengi sana. Lakini jana kupitia Clouds Digital ambapo Alikiba aliweza kuhojiwa, alisema kwamba sio kweli kile ambacho Man Water amekuwa akikisema, lakini Man Water yeye sasa ndo msumbufu, kwamba anaweza kafanya naye kazi lakini mpaka kuja kuipata, yani anafanya kazi na mtu lakini kuipata napo inakuwa ni kazi, kwamba ile unatumia nguvu nyingi sana kufanya kitu, lakini pia inakubidi utumie nguvu nyingi sana kukipata kile kitu. Ndio kitu ambacho Alikiba ameweza kukizungumzia kuhusiana na Man Water, kwamba anafanya naye kazi lakini mpaka aje kupatie kazi yako inatumia muda mrefu sana. Anaweza akakwambia kwamba sipo labda ofisini na vitu kama hivyo, labda njoo kesho. Amekuwa akimzungusha sana, umeona. Kwa hiyo Alikiba jana ameweza kufunguka kuhusiana na Man Water na mambo ambayo amekuwa akiyasema. Tunamfahamu Alikiba ni mtu ambaye sio mwongeaji sana, mpaka akiamua kuongea basi ujue kwamba labda kitu kimemfika hapa, kwamba yani haiwezekani bana, kila siku unaongea wewe, basi ngoja na mimi leo niweze kuongea. Tumekuwa tukiona akizungumziwa kwa maneno mengi sana, mabifu ya hapa na pale, na akihusishwa na watu tofauti tofauti, lakini yeye amekuwa yuko kimya sana hata kwenye maisha yake binafsi, yani maisha yake yeye kama yeye, ukiachana na muziki, amekuwa hapendi sana kuzungumzia vitu vyake. Lakini kwa jana ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza na kusema kwamba Man Water ndio mtu ambaye amekuwa akimzungusha yeye. Kwa hiyo na yeye akaona kwamba sio kesi, basi akaachana na hizo nyimbo, ameacha hizo nyimbo studio, alafu anaendelea na mambo yake, na sio kwamba hawezi kulipia kama vile Man Water ambavyo alisema kwamba anashindwa kulipia ngoma zake kusudi aweze kuzichukua. Nakwambia yeye sio shida kulipia milioni 1 kuweza kuchukua nyimbo ambazo anakuwa amezifanya na Man Water, lakini kwa sababu Man Water amekuwa sio mtu ambaye yuko straight sana ambapo wanakuwa wanafanya kazi, ndio maana yeye ameona atemane naye alafu aendelee na mishe zake, lakini bado anamkubali Man Water na anatamani kuendelea kufanya naye kazi kwa mujibu wake yeye Alikiba. As I said kwamba wawili hawa wana chemistry na wakifanya kazi basi ngoma inakuwa kali kweli kweli, na kama nilivyokutajia ngoma ambazo wameweza kuzifanya ni nyingi sana, lakini Aje, Mwana ni ngoma ambazo nimeweza kukutajia, Dushelele pia ni ngoma ambazo wamezifanya na zimekuwa ni kali na zimekuwa ni hit. So kwa mujibu wa Alikiba ni kwamba Man Water ndo mtu ambaye amekuwa akimzungusha katika kuchukua kazi zake, anafanya kazi lakini kuzipata hizo kazi lazima afanye kazi tena, umenielewa, na sio kwamba hawezi kulipia as Man Water anavyosema. Kwa hiyo ameweka clear kila kitu kuhusiana na Man Water. Huenda Man Water pia akaja tena na lingine baada ya kumsikia labda Alikiba kitu ambacho amesema. Lakini pia baada ya kuacha kufanya kazi na Alikiba, Hatujamsikia tena Man Water, yani kama anasikika basi ni kwa kiasi kidogo sana, sio kama vile ambavyo amekuwa akifanya kazi na Alikiba. So unadhani kwamba labda Alikiba ndo amekuwa mtu ambaye anampush sana Man Water katika upande wa muziki au iko vipi? Kupitia comment box ambayo iko hapo chini, dondosha comment yako alafu niambie unadhani kwamba Alikiba ndo mtu ambaye amekuwa akimpush Man Water kwenye muziki ama Man Water ndo amekuwa akimpush Alikiba? Lakini pia ni check kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya mastori mengi sana. Nimekupa story kuhusiana na Alikiba pamoja na Man Water, ambapo jana Alikiba ameweza kutoa utata wote kuhusiana na yeye pamoja na Man Water. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni Entertainment Trending.